Habari tumewaiteni leo kwa ajili ya kushuhudia tendo fupi la makabidhiano ya ripoti ambayo inahusu vyama vya ushirika. Mwaka wa fedha 2018 2019 tulitoa maagizo kwa shirika la ukaguzi wa vyama vya ushirika COASCO kwenda kufanya ukaguzi wa vyama vyote vya ushirika. Lakini ilipofika tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2019 tuliona kwamba tulikuwa na vyama vya ushirika vilivyosajiliwa nchi nzima vilikuwa ni 11,410. Lakini katika uhakiki tulioufanya tumegundua kwamba vyama hivyo vyote havipo vingine. Sijui vingine ni vyama hewa, havieleweki. Kwa hiyo kati ya vyama hivyo, vyama ambavyo vilionekana vina uhai, vina exist ni vyama 6463. Sasa vyama vingine tunaita ni vyama sinzia, yani vimelala. Vyama hivyo ni 2844. Vimesajiliwa, vipo kwenye orodha ya msajili, lakini havifanyi shughuli yoyote. Kwa maneno mengine vimelala, ndio tunaviita vyama sinzia. Lakini pia tukagundua kwamba kuna vyama viliandikishwa na msajili wa vyama vya ushirika na mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini vyama hivyo havieleweki viko wapi, havipatikani, havipo. Sasa sijui ni vyama hewa au ni vyama vya namna gani, havipo. Na hivyo kwa ujumla wake ni 2103. Sasa kutokana na hali hiyo tuliagiza COASCO wakafanye uhakiki, lakini pia wakakague vyama hivyo ili tuone kama vinatekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kutokana na ripoti ambayo COASCO wameifanya, na ninaposema COASCO ndio CAG wa vyama vya ushirika, ndio kwa mujibu wa sheria amepewa mamlaka ya kukagua vyama vyote vya ushirika. Kazi kubwa walioifanya walipofika tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2019, COASCO walikagua vyama 4413, ambayo kwa lengo waliojiwekea ambao lilikuwa limewekwa wakati ule ilikuwa ni kukagua vyama 4300. Sasa kwa sababu walifika 4413, tunasema walifikia lengo lililokuwa limewekwa kwa mwaka huu. Lakini lengo hilo wakawa wamelifikia kwa asilimia 102, lakini hawakukagua vyama vyote. Sisi tulitamani vyama vyote lazima vikaguliwe. Sasa tunachotaka kusema leo, matokeo ya ukaguzi ambayo yametolewa na COASCO ndio yanasikitisha, hayajawa kwenye hali nzuri. Matokeo haya yanaonyesha kama ifuatavyo kwamba kati ya hivyo vyama 4413 vilivyokaguliwa ni vyama 303 tu, sawa na asilimia 6.8 ndio vimepata hati inayoridhisha. Asilimia 6.8 ndio vimepata hati inayoridhisha. Vyama vingine vyote vilivyobaki vina hati tofauti. Kwa hiyo vyama 2378 sawa na asilimia 53.8 vimepata hati zenye mashaka. Zenye mashaka. Sasa mashaka yale yanategemeana, ama hakuna vielelezo vya kutosha, ama mali za ushirika zingine hazionekani, ama hata daftari la vyama vya ushirika la mali za ushirika halipo, ama hata fedha zenyewe orodha ya wanachama haieleweki, ama hisa zao hazijawa wazi, mambo mengi mengi tu. Kwa hiyo hivyo vyama vyote hivyo 2378 sawa na asilimia 53 vimepata hati zenye shaka. Lakini vyama ambavyo vimepata hati isiyoridhisha, ni 809.
sawa na asilimia 19.9. Lakini kuna vyama ambavyo ni 853 sawa na asilimia 19.3, vyenyewe vimepata hati chafu kabisa, yani mbaya. Sasa utaona hapa tuna vigezo kama vitatu vinne. Kuna hati inayoridhisha, kuna hati zenye mashaka, ndio wengi wamejaa hapo. Kuna hati isiyoridhisha viko 878, lakini vyenye hati chafu 853. Sasa hali kama hii haileti afya kwenye vyama vyetu vya ushirika. Kwa hiyo hali ni mbaya kwenye vyama vya ushirika. Na matokeo haya yanaonyesha yamegawanyika kama ifuatavyo. Kati ya vyama hivyo ambavyo vimekaguliwa, ambavyo tunao mchanganuo wake uko kama ifuatavyo. Vyama vikuu vilivyokaguliwa vilikuwa ni 38. Lakini vyama vya mazao yani AMCOS ni 2710. Vyama vya akiba na mikopo ambao wengi naamini hata nyinyi wengine ni wanachama huko kwenye vyama vyenu. Watu wanaweka kidogo kidogo huko, alafu unaenda unakopa mara mbili au mara tatu kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Vyama hivyo vya akiba na mikopo yani SACCOS viko 1448. Sasa vyama vingine ambavyo vinahusiana labda na mambo mengine, labda uvuvi, labda nini, viko 217. Hiyo ndio inafanya jumla ya vyama vilivyokaguliwa 4413. Sasa matokeo, kati ya vyama vikuu 38, vyama vinne vilipata hati safi. Kwa maneno mengine, katika vyama vikuu ambao moja ya vyama vikuu jukumu lake ni kusimamia vyama vya msingi, vyenyewe vimepata hati zenye mashaka. Kwa hiyo vyama hivyo utakuta vyama 22 vikuu vilipata hati zenye shaka, vyama 9 vilipata hati isiyoridhisha na vyama vitatu vilipata hati mbaya. Hivyo ndio vyama vikuu vinavyotakiwa kusimamia vyama vya msingi. Sasa kama vyama vikuu vyenyewe hali ni mbaya, vyenyewe haviwezi kusimamia mali za wanachama, haviwezi kutekeleza majukumu yake sawa sawa, vitasimamiaje vyama vingine vya msingi? Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Sasa labda nitaje vile vyama vichache vitatu vilivyopata hati mbaya, vyama vikuu. Vyama vikuu vitatu vilivyopata hati mbaya vinahusisha hoja ya zinazoashiria kuna ubadhirifu mkubwa katika hivyo vyama vikuu. Kwa mfano, chama cha Runali kiko kule mkoa wa Lindi, chenyewe tumeona kuna milioni 858.4, hizo fedha zinaonekana zimepigwa. Lakini kuna chama kikuu cha Scout ambacho ndio kinasimamia AMCOS SACCOS zote. Scout yenyewe kuna bilioni 4 milioni 878.6, hizo fedha hazieleweki ziliko, wamepiga. Alafu wao wanatakiwa kusimamia SACCOS zote, wao wenyewe ndio wapigaji. Lakini kuna chama cha Keku, hiki ni cha Kyela kule, chenyewe kwa kukosekana kwa hati ya kuhesabu mali za kudumu, hakina hata hati ya mali zao za kudumu hazieleweki ziko. Chama kikuu. Sasa hiyo ni kwenye upande wa vyama kikuu. Hebu tuangalie shirikisho la vyama vyote vya ushirika ambalo tunaita TFC. TFC ambao ndio chama kilele kinaunganisha vyama vyote vya ushirika, chenyewe kimepata hati isiyoridhisha, na hii inajumuisha fedha bilioni 1 milioni 538.7 ambazo hazifanani na usurulishi wa fedha zilizoko benki na hazionekani ziliko. Sasa hicho ndio chama kilele kile cha shirikisho la vyama vyote vya ushirika, chenyewe nacho kina matatizo.
Kwa hiyo hali utaona ni mbaya. Lakini ukiangalia vile vyama vya msingi, yani AMCOS, kati ya AMCOS 2710 vilivyokaguliwa, vyama 15 tu ndio vilipata hati safi ama hati inayoridhisha. Lakini vyama 1347 vilipata hati zenye shaka, 599 hati isiyoridhisha na vyama 749 vilipata hati mbaya. Sasa hali hii ni mbaya. Matatizo makuu katika vyama hivyo vya AMCOS ni kushindwa kuandika vitabu vya hesabu. Watu wanagawana hela tu kienyeji, hamna maandishi, hakuna vielelezo, wanagawana tu huko. Malipo mengi kutokuwa na vielelezo vya malipo, mifumo dhaifu ya udhibiti na makusanyo ya mauzo, wanakusanya hata risiti hawatoi. Na huko ndo tumeona kwamba kwenye pamba huko, kwenye korosho, kwenye kahawa hali ni mbaya, kwa sababu wakati mwingine wanabadilisha hata majina ya wale wanachama. Mwanachama aliyeleta mazao wanapokea, wanaandika jina, alafu wanapopeleka huko kwingine kwenda kuuza wanabadilisha yale majina. Sasa ni uwizi ambao kiasi kwamba ndio maana utakuta kwamba wananchi wengi katika maeneo hayo wanakosa imani na vyama vya ushirika kutokana na matendo haya mabaya yanayofanywa na viongozi wetu ambao tumewapa dhamana hiyo.